Bwana Yesu asifiwe. Kanisa letu ni kanisa la EAGT. Tunahubiri habari njema ya ufalme na tunatiana moyo kwa ajili ya safari hii ya neema tulio nayo kwa ajili ya kuingia mbinguni. Kwa hiyo maandalizi yetu ni kulisikia neno la Mungu likatujenga na likatuimarisha ili tuweze kuwa washindi kwenye mapito tunayoyapitia katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ninakukaribisha wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kwa ajili ya kufika mahali hapa. Mungu na awabarikini sana. Haleluya. Lakini pia ninawakaribisha sana wewe ambaye ni mara ya kwanza kwa ajili ya kufika hapa. Naomba kanisa makofi kwa ajili ya watumishi wa Mungu hawa. Karibuni sana, tumtumikie Mungu mahali hapa. Kubali kutumika, sio kutumikiwa. Ujumbe wangu unasema kwamba kubali kutumika na sio kutumikiwa. Kubali kutumika na sio kutumikiwa. Kubali kutumika na sio kutumikiwa. Kubali kutumika, sio kutumikiwa. Kusudi la Mungu wa mbinguni ambalo Mungu ametuokoa kwalo, jambo kubwa anapotuokoa, jambo la pili ni kwamba tuweze kutumika badala yake. Yesu alipokuja alionyesha mfano mzuri, na mfano mzuri wa Yesu aliyouonyesha, alikuwa anawatumikia watu, alikuwa anawatumikia wengine, na wala alikuwa hakai na kustarehe na akatumikiwa. Na katika utamaduni wa Wayahudi, mkubwa au bwana au mfalme, yeye si mtumishi, lakini yeye anakuwa anatumikiwa. Na hata watu wanapokuwa wameajiri wafanyakazi, vijakazi hao kazi yao ilikuwa ni kutumika na kuwaosha miguu bwana zao au matajiri zao. Ni kitu ambacho Yesu alifanya tofauti. Yesu Kristo wa Nazareth, yeye alikuwa anawatumikia watu, alikuwa anawaombea watu, alikuwa anawafundisha watu, alikuwa anahubiri Injili, lakini pia haleluya, Bwana Yesu miguu. Sio kwamba Yesu alikuwa anaoshwa miguu. Kwa hiyo Yesu alikuwa mfano bora, kwa sababu yeye ndiye kielelezo ya kwamba watakaoniamini wafate kielelezo hiki. Ndio maana alibatizwa ili na sisi tuweze kubatizwa. Lakini pia alikuwa anawatumikia watu si tu katika roho, lakini pia hata katika mwili. Aliwalisha watu, lakini pia aliwanywesha watu. Na mtu yeyote anayetaka kuwa karibu na Yesu, mnakumbuka wanafunzi waliomba nafasi, anatakiwa mtu huyo anayetaka kuwa karibu na Yesu asiwe meneja wala asiwe baba wa familia, lakini anatakiwa awe kama mtumwa anayetumika. Kwa hiyo sifa ya Mkristo ni kutumika, kuwatumikia wengine, kumtumikia Mungu na Na wengine. Kwa hiyo nitasema au nitazungumzia mfano wa vyombo tunavyokaa navyo wakati wowote majumbani mwetu. Na wewe baba na wewe mama, jambo hili unalijua, na hata wewe kijana unalijua ya kwamba kuna vyombo vya heshima, vyombo vya udongo vinawekwa kwenye kabati nzuri na havitumiki kila mara. Lakini viko vyombo vingine, na katika vyombo vingine vinatumika kila mara. Hata watoto hawakatazwi kwa ajili ya kuvitumia, kwa sababu hata vikipasuka au vikiharibika, baba hapati hasara wala mama hapati hasara. Kuna watu hapa wamenunua vikombe, wamenunua glasi, wamenunua sahani, mwaka mzima hajawahi kuvitumia, wanasubiri mpaka mgeni aje. Na vyombo hivyo havioshwi kila mara, maana havitumiki. Kitu kisichotumika hakiwezi kuwa kisafi wakati wowote. Lakini nataka nikuambie, pamoja na kabati lako nzuri na vioo vyako ambavyo umefunga, ukifungua kwenye kabati unakuta sahani na vikombe vina vumbi. Kwa nini vinakuwa vina vumbi? Ni kwa sababu havisafishwi kila mara. Na kwa sababu havisafishwi kila mara, ni kwamba lazima viwe na vumbi, lazima viwe vichafu, kwa sababu walionunua wamevitunza, wanaogopa kuvitumia, wanasubiri wageni, wawe wa heshima au sio wa heshima, basi na yeye anajitutumua kuvitoa ili viweze kutumika. Kwa sababu kwa watoto wanatumia mavikombe ya maplastiki majumbani mwetu. Kwa sababu gani? Ili wasiharibu vile vyombo. Mungu wa mbinguni, formula yake na utaratibu wake, na Yesu alilizungumza hili akasema kwamba kuna vyombo katika nyumba ya Mungu vyenye heshima na vile ambavyo havina heshima. Kanuni ya Mungu, hatumii vyombo vyenye heshima, bali anatumia vyombo visivyo na heshima. Anatumia nyasi, anatumia majani, anatumia vitu ambavyo havina heshima ili avipe heshima. Kwa hiyo mwambie ndugu yako na mwambie jirani yako kwamba kubali kuwa nje ya kabati na si ndani ya kabati. Mwambie mume wako, mwambie kubali kuwa nje ya kabati na si ndani ya kabati. Wako Wakristo ambao walikuwa nje ya kabati. Maana yake walikuwa watu hawa wanatumika na Mungu alikuwa anafanya kazi ya kuwatakasa na kuwasafisha, lakini kwa ridhaa yao wenyewe wamekataa kwa ajili ya kutumika, wamejirudisha ndani ya kabati, wamejifungia ndani ya kabati, na kwa kupitia hivyo wameenda tofauti na kanuni ya Mungu. Kinachotumika kinasafishwa kila wakati, kwa sababu jicho la Mungu linapendezwa na chombo kinachotumika. Ukisoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya 7 mstari wa 6, Biblia inasema, bali sasa tumefunguliwa katika Torati, tumeifia hali ile iliyotupinga, ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya roho, si katika hali ya zamani ya andiko. Bwana Yesu asifiwe. Warumi sura ya 7 mstari wa 6, bali sasa tumefunguliwa katika Torati. Tulikuwa tumefungwa, hatuwezi kutumika. Tulikuwa tumefungwa, hatujui jinsi ya kumtumikia Mungu, lakini Mungu anatufungua katika fahamu, kwa sababu hatuko chini ya kongwa. Watu wanajishusha chini ya utawala, wakati Mungu amewapandisha wako juu ya utawala ili kutawala vile vilivyo chini yake. Na siri Lazima mtu huyo awe na mahusiano na Mungu, lakini akubali kumtumikia Mungu, na Mungu ndiye atamtoa chini na kumpandisha juu. Mwanzo Torati ilikuwa imetukandamiza, Torati ilikuwa iko juu, sheria ilikuwa iko juu, na tulikuwa hatuwezi kuitimiza sheria kwa sababu hatukuwa na Roho wa Kristo. Na ndipo ambapo Mungu alipofanya mpango ili Yesu aje atupatie mamlaka ya kutupandisha chini, kutupeleka juu zaidi, ili Torati iwe chini yetu, sheria iwe chini yetu, utumwa uwe chini yetu, ili tuwe huru katika Kristo na tuweze kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tumefunguliwa katika Torati. Tumeifia hali iliyotupinga. Wako watu ambao wanamtumikia Mungu, lakini wanapokutana na majaribu mbalimbali, wanapokutana na mitihani mbalimbali, wanaacha kutumika. Na nataka nikwambie, hutasikia sauti mbinguni inayokuambia kwamba nimekuchagua uwe fulani. Maana maandiko yanasema aliye na kidogo ataongezewa. Ukikataa hichi kidogo, usikubali au usidhani kwamba hichi kikubwa utakipata. Ndio maana unapomuona mtu ambaye ni mtumishi amefika kwenye viwango, muulize ulianzia wapi, ulifika wapi, na mpaka sasa uko kwenye eneo gani? Atakueleza. Kwenye maisha yangu sijawahi kukataa kutumika. Sijawahi kukataa kutumika. Tofauti na Wakristo wa leo wanakataa kutumika kwa sababu hakuna pesa, hakuna mshahara, ni usumbufu, ni tabu. Mkristo yeye lazima apate changamoto na tabu ndio inayokusogeza karibu na Mungu zaidi kuliko hiyo furaha unayodhani utakuwa nayo. Lazima upate mikiki mikiki, lazima upate shida, lazima wakati mwingine usikubalike. Mungu anaachia makusudi watu wasikukubali ili ukae na Mungu, ili Mungu akupe kibali cha kukubalika. Lakini watu wanaopata shida, wanapata mahangaiko, wanapata hivi, wanapokuwa busy labda na shughuli mbalimbali za kazi, wanamwacha Yesu. Kumwacha Yesu ni kumtumikia. Atakayenitumikia Baba wa mbinguni atafanyaje? Atamheshimu. Hakuna cheo maalum cha kumtumikia Mungu. Hicho unachokitafuta hutakipata. Vilivyodharaulika ndivyo vyenye utukufu kwa Baba. Vinavyoonekana kwamba havina maana kwa Baba ndio kuna maana. Ndio maana Yesu akasema, Mungu akasema kwamba wako watu wenye hekima, wako watu wanasoma maandiko na wanaonao na hekima. Lakini nataka nikwambie, Mungu huyo huyo anasema kwamba wanatafuta hekima ya kimaandiko, lakini si katika neno. Maana katika neno watajishusha chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu. Watatumika, hawataangalia changamoto, hawataangalia tabu, hawataangalia shida, watasonga mbele. Japo wanakata tamaa, Bwana atawatia nguvu na watasonga mbele kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wewe ambaye umechaguliwa, usiseme kwamba hii nafasi siwezi, hii nafasi siwezi. Nataka nikwambie, kama kuna watu wamekubeza, ndio wanakuambia songa mbele, maana Mungu anashughulika na wanaobezwa. Haleluya! Wanaochukiwa Bwana ndiye anashughulika nao. Unajiweka kwenye kabati, shauri lako. Yohana inasemaje? Kwenye Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza na wa pili inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kanuni pia ya Mungu. Kanuni ya Mungu, kinachotumika ndio kinasafishwa. Kinachotumika ndio kinaoshwa. Kinachotumika ndio unaweza ukaambiwa simama kwenye nafasi hii, simama kwenye nafasi hii, simama kwenye nafasi hii. Ukaangalia, usiseme na vyeo vingi. Unajua Mungu amekuitia lipi?
Kabisa.
Mimi hapa sifa yangu ningekuwa natakiwa niwe mzee wa kanisa. Aliyekuambia hivyo ni nani? Natakiwa niwe shemasi.
Nani? Natakiwa niwe katibu wa kanisa. Ni nani aliyekuambia? Kwa nini hujachaguliwa? Mungu anataka uanze kuosha kanisa. Haijalishi umri wala ndevu ulizo nazo. Bwana anataka ushuke akuinue, kuinua wanyonge kutoka jaani na maskini kutoka mavumbini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo sisi ni vyombo. Kila Kristo aliyeokolewa ni chombo. Na kama ni chombo, inategemea uko kwenye maeneo gani katika maeneo makuu mawili, chenye heshima au kisichokuwa na heshima. Wengine mmeacha huduma hapa kanisani na hata mnateuliwa hamtaki. Kwa sababu gani? Umeshakizoea. Unasema cheo gani hicho? Cheo gani hicho? Na wengine kwa sababu hawana hata mshipa wa aibu wanasema pembeni. Wewe ndio umeshafilisika. Yaani mtu anayeacha huduma amefilisika. Mwambie mwenzako, kama uliacha huduma umefilisika. Yaani kiroho huwa una shida. Inawezekana uko SU lakini hujielewi wala hujijui kwa sababu umechoka kumtumikia Bwana na unafikiri kwamba kumtumikia Bwana ndio kuwa mtu fulani. Hamna. Humtumikii Bwana kwa sababu wewe ni msomi. Unamtumikia Bwana kwa sababu unamjua Bwana. Usiseme kwamba mimi siwezi kumtumikia Bwana kwa sababu mimi sio msomi. Mungu amewaita hawa kina Petro wamtumikie. Na mpaka leo tunamtaja Petro, hajaenda shule. Kanisa, unapopata nafasi lazima uchague kuwa chombo cha aina gani. Na ukitaka heshima, watu wakuinamie, watakuinamia, lakini unashuka kwenye ulimwengu wa roho. Maandiko yanasema kama mavi yako mwenyewe. Unapoenda chooni unasikia mlio huko chini. Ni mfano wa mtu ambaye anayejiinua na kuona kwamba yeye ni wa hadhi fulani, na hiyo hadhi fulani ambayo unaoihitaji kwenye ulimwengu wa roho, malaika wanaachia kamba bila wewe kujua. Maana kiburi kimeonekana ndani mwako na unaona hata pale kwenye hiyo nafasi ambayo unayo hustahili, unastahili nafasi fulani, haitakusaidia. Haitakusaidia. Nenda nyumbani kafunge na kaombe, mwambie Mungu kwa nini? Na wengine wamebarikiwa kuwa na kazi nzuri, wameona kazi zao ndio kazi, kazi ya Bwana sio kazi. Nina shida gani sasa hivi pesa mnazo? Na shida gani na mshahara mzuri? Na shida gani sasa hivi? Mwanzo nilikuwa naenda kanisani, nilikuwa ninatumika, nikaambiwa nafika na wahi, lakini sasa hivi nina shida. Pesa ninazo, kazi ninayo. Utaangushwa, malaika wataachia kamba. Mwambie mwenzako, malaika angalia wasiachie kamba. Wakiachia kamba, madhara ya mtu ambaye amekubali kuwa chombo cha ndani ya kabati huwa madhara ni ya kiroho. Na kifo cha kwanza cha Adam ni kifo cha kiroho, sio cha kimwili. Na mpaka leo kifo kinachotangulia kwa muamini ni kifo cha kiroho, na cha kimwili huwa kinafuata. Na tunapokuwa tunajitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu, Mungu anatutamani sisi, lakini shetani anataka atuangushe. Na kitu anachotumia shetani ili atuangushe ni kiburi. Shetani ambaye alikuwa anaitwa Lucifer aliangushwa kama mavi yake mwenyewe. Alikuwa kwenye mbingu za mbingu, mahali ambapo Mungu anakaa, na Lucifer alikuwa anakaa huko. Wataalamu wanasema kwamba mikono yake tu akifanya hivi ilikuwa mbingu inatikisika kwa vinanda vizuri. Kiburi kilionekana.
Ndani mwake. Akaona mimi tena kwa hali nilionayo sio wa kupiga magoti na kusujudu, bali ni wa kusujudiwa. Alianguka pwa. Hakuangushwa kwenda juu, aliangushwa kwenda chini, akiwa ameng'aa vile vile, akiwa na kale ka utukufu vile vile. Alilaaniwa tu akaitwa shetani. Ndio maana hata ukisoma maandiko anasema kwamba shetani anaweza akaja kwako kama malaika wa nuru. Unaweza ukamuona anang'aa kama malaika, na kama hujapambanua utasema kwamba huyu ni malaika wa Mungu, kumbe ni shetani, kwa sababu hakufilishiwa kule akawa giza. Ana uwezo wa kuja kama malaika wa mbinguni, lakini si malaika wa mbinguni. Nini iliyosababisha? Kiburi kilionekana ndani mwake kwamba hana hadhi ya kuanguka na kusujudu kwa ile hali aliyokuwa nayo. Wanadamu wanapokuwa wanafanikiwa wanamwacha Mungu, lakini wako ndani ya kanisa. Wanadamu wanapofanikiwa wanamwacha Mungu, lakini bado wako kwenye huduma. Wanamwacha Mungu bila wao kujielewa, bila wao kujijua. Tunapiga magoti, mke wangu ni shahidi, tunaomba Mungu kwamba watu wote katika kanisa wawe na kazi, lakini katika kazi hizo wamkumbuke Mungu wao. Na hiyo ni kazi yetu, kusimama na kuhakikisha ya kwamba kanisa watu wanafanikiwa. Hiyo ni kazi ambayo Mungu ametupa, sio kuimba tu, lakini pamoja na kuimba, pamoja na kusifu, pamoja na kuhubiri neno, pamoja na kutiana moyo, lakini maisha ya watu hayawi chini, yako juu. Hatuna hela, lakini tuna neno la kumwambia Bwana. Tunapomwambia Bwana, unapoona muujiza umefanyika, unamsahau Bwana, lakini hujui aliyenipika ni nani. Ni Yesu huyo huyo ambaye unayemkataa leo baada ya kupata kazi yako nzuri. Unaona kwamba nafasi hii siitaki, nafasi hii siitaki, bora nikae hivi hivi, nikae tu hivi hivi nisitumike. Mwambie mwenzako maisha yanabadilika, maisha yanabadilika. Ulivyo leo, ulicho nacho leo, kesho hali inaweza ikabadilika. Na itakapobadilika, niangalieni mimi, sio mnasema tu. Bwana Yesu asifiwe. Na hali hiyo itakapobadilika hutajua. Maana Mungu kwa sehemu anakutoa ufahamu ili usijue, unajua tu ni mitihani tu ya Mungu, lakini Mungu ameshakuangusha kwa sababu ya kiburi cha kwako. Alikupenda, aliona umemtumikia, aliona una bidii ya kumtumikia, akasema ya kwamba mtoto wangu nataka asikose mkate. Bwana anakupa mkate, Bwana anakupa kuvaa, Bwana anakupa kula, Bwana anakupa kunywa. Unamsahau Bwana, unaona kazi yake haina maana, unakataa kutumika. Pole. Wako watu ambao katikati hapa wanaitafuta hiyo nafasi ambayo unayoikataa wewe, na nikwambie haitakurudia kwa sasa. Utachukua na utasafa, na hao wataitumikia hiyo nafasi kwa sababu wanamjua Mungu aliyewaumba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nikutie moyo wewe ambaye umepata kwenye hiyo nafasi. Bwana amekuchagua. Bwana amekuchagua uwe mwakilishi wake, sio mwakilishi wa Teo. Watu wako kanisani lakini wanaona wanadamu, hawamuoni Mungu. Upo hapa kanisani kwa ajili ya kumuona mtu, upo hapa kanisani kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Na lengo na hali ambayo ulio nayo unapokuja kanisani, issue yako kumtafuta Mungu. Ukinitafuta mimi, unaweza ukanipata mimi kama mtu, lakini ukimtafuta Mungu atatuunganisha, tutakuwa marafiki. Mungu atanipa signal fulani, huyu ana huduma, anaweza kutumika kwenye nafasi fulani.
Wamezishikilia tu hivi, wala uwajibikaji haupo. Wako wako tu. Usiwe ndani ya kabati, mpendwa. Mfano wa maisha yetu ni kama chombo kilicho ndani ya kabati. Lakini mimi sitaki kuwa kwenye chombo cha kabati. Nataka niwe chombo kile ambacho hakina muda wa kukaa kwenye kabati. Kikiwekwa leo kinatolewa leo, maana kinatakiwa kitumike. Hakikai. Kachukua vyombo unaovitumia kila wakati, kaviweke kwenye kabati. Nirudi nyumbani. Unaporudi nyumbani, chukua vyombo vyote, viingize kwenye kabati. Umeviosha vizuri, viingize kwenye kabati. Alafu angalia utakapoanza kuvitoa ni nani. Toka saa maji ya kunywa, utampa nini? Vile vyombo vitakuwa vinatumika kila wakati, kwa sababu ndio vyombo vinapoonekana kwamba ni vidhaifu. Heri kuwa mdhaifu katika mambo ya ufalme ili tuwe na nguvu katika Bwana. Haleluya. Kuliko kuwa watu wenye akili na hekima alafu tukapotea na kupotezwa. Shetani akaanza kutuchezea. Napenda watu wanaopenda kumtumikia Mungu. Hao ni marafiki zangu. Hao ni ndugu zangu. Hata kwenye mkesha hapa naangalia watu wanaendelea au waendelee. Nikakaa. Lakini Bwana ameinua watu. Na watu hao wasiige waliowakuta. Wakiiga waliowakuta wanaweza kuharibikiwa, wakakata tamaa, wakajirudisha kwenye kabati. Usirudi kwenye kabati, mpendwa. Haleluya. Haleluya. Usirudi wala usijirudishe kwenye kabati. Kubali kutumika. Na usikubali mtu akakuweka kwenye kabati. Hata kama anakusema vibaya, hata kama anakunenea vibaya, hata anaona kwamba kazi yako haifanyi kazi vizuri, lakini usikubali kujirudisha kwenye kabati. Kubali kujitokeza hadharani. Mwambie aliyenifia ni Yesu, wala sio baba mkwe wako, wala sio baba yako mzazi. Mimi nimefiwa na Yesu, sijafiwa na wewe, wala sijafiwa na ukoo wako. Anapenda sana kutumika, anapenda kufagia pale. Anaona mpaka aonekane. Mtu huyo mwambie kwamba Yesu sio babu yako. Bwana Yesu asifiwe. Sio nani? Sio babu yako. Angekuwa babu yako ningeacha kazi, kama kwa sababu ingekuwa kazi ya kwenu. Lakini kazi ya Yesu sio ya mchungaji, sio ya mama mchungaji, sio ya wazee wa kanisa, ni kazi ya Bwana wangu aliyenifia pale msalabani. Kwa hiyo hata kama nitasikia neno la kunivunja moyo linatoka kwa mchungaji, sitaacha kumtumikia Mungu. Linatoka kwa mama mchungaji, sitaacha kumtumikia Mungu. Linatoka kwa wazee wa kanisa, sitaacha kumtumikia Mungu. Nitapiga mbio kwa sababu namjua Mungu ninayemtumikia. Kataa kurudi kwenye kabati kwa sababu ya maneno ya watu. Kwa Yesu, Yesu hata unayejiona ambaye huna akili, wewe ni wa thamani. Wewe unayejiona kwamba huwezi kuzungumza, huwezi kusema, wewe ni wa thamani. Haleluya. Haleluya. Yesu akasema hivi, akaenda Yerusalemu. Wakati anaingia Yerusalemu, akakuta watu wametandika kanga na Yesu anapita juu yake. Mifarisayo, minafiki. Hii mifarisayo unapoisikia ni watu wa dini. Wao kama kina Teo hapa na wengine unaowajua, walikuwa hao kwenye makanisa, walikuwa wanaongoza ibada. Wanaona habari za Yesu walikuwa wanazisoma, lakini wamefumbwa. Wameungana na maaskari, wanaona wivu. Unafikiri kilichosababisha wamwambie Yesu, waambie hawa watu wasimame, wanyamaze? Kwa sababu wao waliwaambia nyamazeni. Anayepaswa kuabudiwa na kutukuzwa ni mfalme. Anayepaswa kutandikiwa kanga ili apite juu ni mfalme. Watu hawakusikia kwa sababu walikuwa kama wameziba kwenye pamba kwenye masikio yao. Hawakusikia. Wakasema sasa hawasikii, tufanyeje hapa? Wakamwendea Yesu. Walipomwendea Yesu wanamwambia Yesu, Yesu, hawa watu wako vipi? Mbona wanashangilia? Mbona wanaendelea kutandika kanga? Hatutaki habari hii.
Na wanaimba wanasema mfalme wa Wayahudi, mfalme wa huyu ndio mfalme wa Wayahudi. Jibu la Yesu akasema, hata mkiweza kuwasimamisha hawa watu hapa, haya mawe mnayoyaona yalivyozunguka hapa yataniimbia, yatatoa sauti zile zile zikinisifu na kuniabudu mimi. Inawezekana wewe ni mfano wa jiwe, unajidharau ya kwamba ni jiwe, una uhai. Yesu atakupa uhai kwa jina la Yesu. Yesu atakupa uzima kwa jina la Yesu. Yesu atakupa sauti kwa jina la Yesu. Utaimba, huduma yako itaendelea mbele kwa jina la Yesu. Kama Yesu alisema mawe haya yatapiga kelele, wewe ni mawe. Sasa si anarekebisha tu. Kwa nini mwanadamu sauti ikiwa haendi vizuri anaenda anazungusha zungusha inakaa sawa? Na nani mwenye mkono wa kuweka na kuseti vizuri? Ni Yesu. Bwana anasema Bwana, sauti yako mbaya, wewe huwezi hata kuimba wewe, toka. Mwambie sitoki hapa, nitaimba kwa jina la Yesu. Yesu ndiye anayetengeneza sauti za kuimba. Na hapa wako waimbaji wazuri lakini wanaogopa maneno. Pale ukienda pale unakutana na pendo, we anayekuambia nini? Mawazo yako inasababisha uungue. Mawazo yako unayoyawaza. Ndio maana nilizungumza siku moja akasema mawazo ni mabaya, unaweza kumzania mtu siye. Hayuko hivyo unavyofikiri, hayupo hivyo unavyowaza. Watu wengi wanaanguka kiroho kwa mawazo ya kuwaza. Hata nipa nafasi, nitatolewa pale mbele, nitafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Aliyekuambia ni nani? Ulisikia maneno wapi? Usifanyie kazi maneno ya shetani. Haleluya. Fanya kazi kwa sababu Mungu amekufa pale msalabani kwa ajili yako. Yesu aliyekufa pale msalabani ndiye anayeleta vipawa. Biblia inasema kwamba alipanda kuliko mbingu zote. Hatua ambayo ilimnyang'anya shetani ufunguo wa mamlaka. Safari ya Yesu ilikuwa kwenda wapi? Aliposhika ufunguo ilikuwa kwenda wapi? Kwenda wapi? Mbinguni. Akapanda kuliko mbingu. Vipawa vya uimbaji, karama, huduma mbalimbali ambayo Mungu anakupa mtumikie, haijatoka kwenye hiyo mbingu ya njano wala mbingu ya tatu ya Paulo, imetoka kwenye mbingu kuliko zote. Maandiko yanasema kwamba asante, asante, asante. Asante sana. Barikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akapanda kuliko mbingu zote. Alafu alichokifanya baada ya mbingu zote, kwa sababu mbingu kuliko zote ndio makao ya mfalme wa wafalme. Ndio mahali ambapo Bwana alipo. Mtu mwingine akikwambia changamoto hivi, unasema ndio maana mimi sikuamua kuingia huko. Ndio maana mimi sikuamua kujiunga hapo. Ndio maana mimi hiyo shida hiyo ni amani nilikataa hiyo. Kwani Mungu alikuambia upumzike ili useme hilo neno? Bila yule mtu mtie moyo, unamvunja moyo kwamba hata mimi ndio maana nilikataaga. Shetani anakutumia kwa njia nyingine, ukijiona uko sahihi, kumbe umeingia kwenye mlongo wa kuharibu watu wengine wanaotumika. Tumika hata wewe ambao umeacha kutumika, mwambie Bwana, naomba nitumike. Naomba nitumike. Kumwacha Mungu, kuto kumtumikia Mungu ni kukaribisha uharibifu kwenye maisha yako. Sasa ukikaribisha uharibifu kwenye maisha yako utaharibikiwa, kwa sababu shetani atakuwa karibu na wewe. Utaomba kwa machozi, lakini utakaso utakuwa uko mbali na wewe. Maana Mungu anadili na watu wanaotumika. Hawa watu wanaotumika, tena ukijitoa kwa bidii kutumika, huombi utakaso. Soma neno la Mungu. Yesu anasema kwamba hulisafisha ili lizidi kuzaa. Sio wewe unageukia utakaso. Sio kanuni.
Ya Mungu ya kusema nioshe. Kanuni ya Mungu utumike, alafu yeye ambaye wewe ndio chombo chake, yeye ndiye kazi yake kukusafisha na kukutakasa. Lakini watu watalia mpaka machozi ya damu, watafurahi wako kwenye nyumba ya Bwana, wakiondoka ni wale wale, watarudi tena watalia, wakirudi tena ni wale wale. Wakirudi changamoto haziishi, haziishi. Uko na Bwana, sio kumtaja hapa Mungu. Ndio maana hata wanga mpaka manabii wa uongo wanamtaja Yesu hapa, wanabobonya mahela tu, na wanafanya mambo yote watu wa mataifa wanaoyafanya, wanafanya ishara za kila aina, na watu wanakula mende, wanakula masabuni, wanakula mafuta, wanakula nini na mavitambaa yamechapwa chapa, wananunua wakidhani kwamba ndio Yesu, na wanaendelea na uovu huo kwa sababu hawatakaswi. Wao wakiamua kumgeukia Mungu wanaanza kujitakasa, ni kazi kutoka kwenye mikono hiyo. Ukimtumikia Mungu wa kweli, ukaliangalia neno lake, ukatembea sawasawa neno lake, ukaihubiri kweli, na hiyo kweli itawaweka watu huru. Haleluya, haleluya, haleluya. Kanisa, mnaelewa? Mnafahamu napozungumza? Kwa hiyo usiwe na shida, ishi, tumika tu. Tena mtu anayetumika anakuwa kichaa wa Yesu. Yaani wewe unadhani kama kapungukiwa. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mnanikata. Haleluya. Hiyo nasema hata wanafunzi wa Yesu walionekana vichaa, si ndio eh? Yesu mwenyewe alionekana mwenda wazimu. Unapomtumikia Mungu unaonekana kama kichaa. Kuna watu wengine wanatumika hapa, watu wengine hawaelewi. Yaani anasema kwamba huyu kaka vipi huyu? Watu walipo Esau alipokuja hapa alikuwa anacheza, anacheza, anacheza. Watu wanamwangalia. Wanasema hili jamaa hili haliko sawa hili. Hili haliko sawa. Maana ile mpaka saa mpaka miwani wakati mwingine naivunja.
Hapo hapo.
Hali ya Kristo ni kama yani umepungukiwa hivi, lakini kwa Mungu una akili timamu kuliko wenye akili duniani. Unapocheza, hata mimi hapa najilaumu wakati mwingine, natakiwa nicheze, lakini mtanisema. Sio kama siwezi kucheza, naweza kucheza vizuri. Waulize wanangu wakina Doris mpaka mke wangu huyu. Ikifunguliwa kwaya pale nyumbani najirudi vizuri sana pale. Ikiimbwa hapo na nyimbo za wana wa Asafu ziko hapa kwenye gari hapo, zikifunguliwa hivi teta mpaka mama ananiambia shika msteering wewe vizuri usiangushe gari. Na mimi natamani nicheze, lakini kuna watu hapa hawaelewi. Wataona mimi nimefanyaje? Nimechanganyikiwa. Sasa basi kwa ajili yao ngoja nikae tu hivi hivi. Ila waliochanganyikiwa kwa ajili ya Kristo msiwaseme vibaya. Yesu anawaelewa na anawatambua. Haleluya. Hivi niwaambie, mtu akipata furaha, yani wewe ukapigiwa simu, si umekaa tu hivi kila dakika tu. Umekaa hivi. Alafu kuna habari ije tu ghafla ambayo hujaielewa. Ukasikia tu, "Halo. Shabani, ujambo? Nzuri. Uko wapi?" Mimi niko Zanzibar. Kaambia okay, mimi bado niko Marekani. Lakini nimetuma hela kwenye akaunti yako, nataka kesho ukanunue gari, uwe unatumia gari. Yule jamaa atakaa hivi. Atafanyaje nafikiri? Atazunguka. Muujiza, haleluya, muujiza, haleluya. Kwa sababu gani? Furaha aliyoipokea hakusimama kwenye huzuni, alianza kuishangilia ile furaha. Biblia inasema kwamba tunda la Roho furaha ipo. Kwa hiyo furaha inapoingia kwa Mkristo hawezi kukaa hivi hivi. Haleluya. Lazima achangamke. Mabaneli hapa si unamuona alivyochangamka hapa. Wewe ulishamuona amemshika mke wake hapa bega. Akamshika hapa kidogo. Na alikuwa Anatamani ashike zaidi, lakini anashuhudia, lakini unaona furaha. Yaani wakati mwingine ni kama maisha ambayo alikuwa hajayategemea yameingia tena mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hayo ndio maisha ambayo Yesu anatuita. Ukiwa chombo cha kwenye kabati hutafurahi. Yaani unasema kwamba simanzi karibu, akili ya duniani njoo, hekima ya duniani njoo, ya kimungu itakuwa imeshahama. Utabakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema utaendelea kufundisha, utaendelea kuimba, utaendelea kufanya hivi, lakini si furaha ile. Soma kwenye ujumbe wa makanisa 7. Watu walikuwa na upendo, ila ule upendo wa kwanza walikuwa wameuacha. Walikuwa wameacha kutumika kwenye nyumba ya Mungu, wakaenda wakawa wanatumika nje ya nyumba ya Mungu, na wakajifikiria ya kwamba bado wana hekima ile ile, wana upendo ule ule. Yesu anakuja anawaambia, nenda kwenye kanisa la Efeso, nenda kwenye kanisa la Pergamo, nenda kwenye kanisa la Philadelphia, nenda kwenye kanisa la Smyrna, waambie hivi. Na makanisa mawili ndio yalionekana yako vizuri. Makanisa mengine matano yalikuwa yako vizuri kimwili, lakini kiroho walikuwa na hatari. Upendo wa kwanza walikuwa wameshauacha, lakini wako kanisani wanasema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtanijua nimeacha upendo wangu wa kwanza. Kinachomaanisha kwamba mimi nimeacha upendo wa kwanza, nilivyokuwa mwanzo ni tofauti na sasa. Nilivyokuwa ninatumika sasa nimeacha. Nilivyokuwa nafanya hivi sasa nimeacha. Wengine wanaolewa wanaacha kutumika. Yaani mtu analia nipe mme, anapewa mme, anaacha kuimba. Baba mbinguni nipe mtoto, anapewa mtoto, anaacha kuimba. Mungu anafikiria kumbe hawa wanadamu hawa nikiwapa watoto wanafanya hivi. Anakupa mtoto anasumbua wewe, hata wewe hakupi furaha. Sasa unashangaa wakati mwingine inakuwaje? Mtoto mtundu namna hii. Watumishi wa Mungu, tunabarikiwa na Mungu makusudi ili ile furaha ya duniani tunayoitaka itimie, lakini ile furaha ya kimungu ya kumtumikia yeye iwe inadumu milele na milele. Kwa sababu hiyo ndio ya muhimu kwenye maisha yetu, na huo ndio Ukristo wetu, na hiyo ndio barua yetu kwa watu wa mataifa. Utumishi wa kutumika. Paulo alitumika. Tusome andiko hata la mwisho hapa kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo 5 mstari wa 10. Mathayo 5, mtu asome hapo Mathayo 5. Hamjapata eh? Mathayo 5 mstari wa 10, Biblia inasema hivi. Inasema hivi, heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Amen. Heri wenye nini? Kuudhiwa. Sio kwamba Paulo alifanikiwa kufungua makanisa haya, aliudhiwa na Wakristo. Kuna wengine mpaka alithubutu kuwatoa ili waadhibiwe na shetani. Aliudhiwa. Kazi ya Mungu yenye mafanikio lazima iwe na maudhi. Lazima iwe na nini? Na maudhi. Kwa sababu ukamilisho wa huduma yako ni lazima ujaribiwe. Hujaribiwi kwa kuingizwa kwenye tanuru la moto, unajaribiwa kwa ndugu jamaa na marafiki waliokuzunguka. Najua watu ambao wamekataa shida, wamekataa tabu, wamekataa usumbufu, wamekataa kuonekana kwamba wao wasio wao wastaarabu tu. Ndio nasema hata hicho ambacho unachoona kwamba unakiendea kinaweza nacho kikafilisika. Kama Filisika. Na hata hicho ulicho nacho kinaenda kufilisika. Bora shetani angehusika kukitoa, ila si kwenye mikono yako kukiacha kitu kikaharibika. Usiache kumtumikia Mungu. Mungu aliangalia, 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 akasema kwamba nije kwa namna gani? Nije kwa namna gani? Nani ambaye anataka kumtumikia? Akamuona Isaya. Akamwambia Isaya, vipi, upo tayari? Isaya akasema kwamba kwa Bwana mimi niko tayari, mimi na nyumba yangu. Hawa huko nje wanaweza wakanishinda, lakini nyumba yangu lazima niiweze. Kwa hiyo mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Bwana. Haya maandiko mnasoma au mmeingia kwenye maandiko wanasoma lakini hawaelewi? Kuna watu waliookoka wanasoma lakini hawaelewi, na kuna waliookoka wanasoma na wanaelewa. Wale wanaosoma wanaoelewa hawafanyi mzaha kwa Mungu, wanafanya kweli, wanatumika kweli, na hata wakienda kusakamwa wanajua ni kwa sababu niko na Yesu. Ndio maana msomi mmoja akasema kwamba watu waliookoka wajinga, wapumbavu hawapendi shida. Yaani waliookoka alafu ni wajinga, ni wapumbavu, hawataki nini? Shida. Hawataki nini? Tabu. Hawataki nini? Masengenyo. Hawataki nini? Kuudhiwa. Anasema watu ambao waliookoka lazima wayapitie hayo ili kuwakamilisha wengine. Kama hiyo neema itatokea, nataka nikwambie, mahali pazuri ulipo pashikilie, usimwache Yesu. Usidanganywe na maisha ya sasa. Usidanganywe na kazi ambayo ulio nayo, wala fedha ulio nayo, wala kwamba wewe tayari umeshafika kwenye hadhi fulani. Hata watu wengine fungu la kumi walikuwa wanatoa vizuri, hawatoi. Kaposa mke, kaoa mke, nini na nini, ana control. Kuna watu ambao mabinti mtaolewa hapa, wengine wataanza kuwadhibiti hata katika imani. Ujue hii ni silo. Lazima mtu aliyeokoka mtiane moyo kwa ajili ya mambo ya Mungu. Mnanielewa? Lakini una bidii, lakini usipoangalia huyo ambaye anayekuoa au unayemuoa anaenda kuzimisha safari yako ya kumtumikia Mungu. Na wengi wamezimika kwa sababu hiyo. Wengi wamekata tamaa kwa sababu ya tabia ya ume zao na tabia ya wake zao. Yaani Yesu wamefika sehemu mpaka kale katawi ka mwisho wadondoke chini. Neema ya Yesu imewakamata ikawashikilia, maana hawakukubali matokeo haya. Kwa hiyo ukiona mpaka leo uko na mume wako na uko na mke wako, ni neema ya Yesu. Lakini mambo uliyoyafanya kwa mke wako na kwa mume wako yalikuwa hayafai hayo mambo. Neema ya Yesu ndio iliyomsababisha asimame katika imani mpaka leo unaona. Yesu ni wa muhimu kwenye maisha yetu. Lazima tutiane moyo. Haleluya. Mwanamke, mtie moyo mume wako. Mme, mtie moyo mke wako. Tia moyo watoto wako waendelee katika Bwana. Isifike sehemu ya kuwaachanisha kwenye utumishi, kutumika na Bwana eti tu kwa sababu umekuwa na hadhi fulani. Hakuna hadhi fulani. Unaacha kumtolea Bwana kwa sababu gani? Ya shida zako. Yaani yuko mtu akiwa na mahitaji anahitaji fungu la kumi hatoi. Utakuta mwezi wa kwanza, wa pili, hata watatu kumuona. Hata mambo yangu mengi. Subiri linalokuja mbele. Ameliandaa shetani. Hiyo fungu la kumi zote utalitoa bila wewe kujua kwamba umelitolea wapi. Shetani atalirusha juu kwa juu. Wabahili si mpo hapa ndani? Maisha yenu yakoje? Yako vizuri, hamna changamoto? Haziishi hizo usipozinduka. Nashukuru Mungu, mimi natoa. Na si hapa tu kanisani, hata huko nakoenda kwenye safari zangu. Siwezi kumuona mtu akiwa na shida nikabana hela. Yaani ukiona amekwambia sina, ujue kabisa mchungaji hana hela.
Wengine baadhi yenu mnanijua hapa kanisani. Yaani nikuambia mimi sina hela, ujue sina nini? Sina hela. Siwezi kukwambia na hela alafu iko hapa mfukoni. Na sababu nayo niambie itasababisha nikupe hela. Sio kila sababu. Na hata mimi nawaambia msiwape watu hela kama hamna sababu. Kwa sababu unatoa, kuna kutoa kuwekeza kwenye ufalme wa Mungu na kuna kutoa kupoteza. Lazima uitumie hela yako kwa akili na uitumie hela yako kwa maarifa. Haleluya. Lakini mwenye shida utamjua tu huyu ana shida, nimsaidie. Ila kwa ajili ya Mungu, mke wangu sitaki akanizuia. Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru Mungu amenipa mke ambaye wakati mwingine huwa anakaa anajisahau, yeye ananiambia toa. Toa hiyo hela, mpe mtu fulani ana shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Amefunguka. Hata anashuhudia hapa, si ndio eh? Msikia eh? Akanashuhudia. Na anashuhudia, mimi sikuwa mtoaji. Kweli, mimi nilikuwa natoa. Mpaka mimi ni mchungaji sikuwa mtoaji. Sikuwa mtoaji wa hali hii. Lakini nilifika sehemu nikakwama, haya maisha mpaka lini? Nikaisoma Biblia, nikaitafakari. Nikaitafakari. Wasema kwamba nikaidadavua katika Roho Mtakatifu. Nikaona hapa na Bwana sijapungukiwa na hela. Sijapungukiwa na hela. Ya kula sijapungukiwa. Kwa sababu najua siri ya kutoa. Ukizuia hamna shida. Hata kuna watu hapa nikiwaambia hawatoi, wanaona kwamba mchungaji ngoja adunde mwenyewe. Na ni kweli, nadunda tu, nadunda tu. Nadunda tu mwenyewe, naendelea. Mkiacha kuungana na mimi, ili deni tutalimaliza kwa miujiza ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini tukiamua kwenda na unaridhika wewe, unaridhika? Sasa nikwambie, Mungu mwenyewe haridhiki. Yaani ukila utaitoa, iwe kwa kutapika, iwe kwa kuuma, ya Mungu utaitoa. Yaani yuko radhi iliwe na watu wengine, ila wewe usiile. Lakini utakapokuwa umepata matatizo kama hayo, utatoa maradufu zaidi. Alafu ukiomba Mungu atakwambia kwa sababu umtolei Mungu, hujatoa sehemu ya 10. Yaani ile tu sababu hujatoa fungu la 10, kwa daktari umeshapoteza shilingi ngapi? Karibia 200,000, 300,000. Na hiyo umeipoteza hiyo, bado tatizo unalo. Kwa hiyo wewe kila sehemu ya 10 ya mshahara wako unaila wewe, ni kwamba unakula roho ya magonjwa na mauti kwenye maisha yako, ambapo hiyo utaitoa hiyo hela bila kujua. Na Mungu anasema kwamba si umeninyima na wewe utaila. Amenizu huko huko mitaani, si mnajua wanagombana watu. Kanizulumu hela zangu. Shilingi ngapi amekudhulumu? Milioni 20. Hey, jamaa ndo anakula kuku kule. Anasema amenidhulumu mimi, na yeye mwenyewe kula hata ila. Anakwenda kwa Mungu wa kienyeji. Utaila hiyo hela? Mguu umeshapanda, mmoja mrefu mmoja mfupi. Tumbo lishakuwa kubwa. Ukiangalia huli chakula ya kusababisha upate kitambi. Lakini kitambi tu kimeshakuja. Daktari, ukienda kwa daktari hawaoni ugonjwa. Hiyo milioni 20 mwenyewe amesema hutaila. Sasa kwa Mungu unakula na kuangalia tu hivi hivi wakati ana uwezo wote. Ana uwezo tu wa kusema kwamba mimi sio Mungu wa kupeleka magonjwa, sio Mungu wa kupeleka maradhi, ingawa uwezo anao, lakini Mungu kwetu sisi anatutendea mema wakati wote. Ila anachokifanya Mungu, niwaambie mbinu ambacho Mungu anaifanya. Niwaambie.